Anapelekewa Hans Rafael, sio wachambuzi.
Majibu ndio anapelekea.
Sema Hans Rafael ndio aliyosema unafiki kwamba huyu mchezaji atakuwa amepigwa kwa sababu miezi mitatu hajacheza. Majibu haya yanapelekewa Hans Rafael. Sawa?
Ndio majibu yake haya.
Ndio anapelekewa majibu haya. Umeshaelewa? Na majibu haya yanamuonyesha kabisa kama huyo Aura tungekuwa tumemleta dirisha kubwa.
Nishakuelewa mimi.
Sisi nafikiri tulikuwa tayari leo tunaongea tayari tunaingia robo. Lakini nasema angeingia dirisha kubwa.
Angeingia dirisha kubwa.
Sasa hivi tulikuwa tayari tunakwenda leo tunakwenda robo. Sema tu tunasema mwaka huu umekuwa mwaka wa bahati mbaya kwetu, lakini tuko sawa sawa na huyu waliokuwa wanamsifia. Ana uwekezaji. Mara nyingi wachambuzi, mimi naona sasa hivi wana wiki sijasikia kelele hizo, kwa sababu walikuwa wakiimba sana kwenye maredio, kwenye magazeti kwamba Young Africans ina uwekezaji, Engineer Hersi amewekeza Yanga Africa, Yanga ina muunganiko, Yanga bora. Lakini nashangaa mpaka leo sisi waliokuwa wanatumia wabovu tumefungwa mbili nje, tumetoka sare. Na huyo ambaye mwenye muunganiko na mwenye uwekezaji kesha fungwa mbili nje na tayari katoa sare moja, na huenda kesho na inakwenda kabisa na yeye robo haendi, wote tunabaki nyumbani.
Ila yeye bado ana mchezo mmoja mzee Malinyi bado.
Nasema hivi, kesho tusubiri kesho, huyo mwenye muunganiko anabakia kuwa na pointi 5 kama sisi ambao sisi wanasema twenye timu mbovu. Sawa, waelewe kabisa kwamba Yanga au timu za Tanzania huwa zinatembelea nyota ya Simba Sports Club. Bila Simba hakuna mpira nchi hii. Umeona mwenyewe. Bila Simba hakuna mpira nchi hii.
Bila Simba
Umeona mwenyewe, wametuita sisi wabovu, tumekubali kwamba mwaka huu tulikuwa na timu mbovu na matatizo yetu madogo madogo yametusababishia kutokwenda. Waende sasa, mbona waendi?
Si bado ana mchezo mmoja mzee Malinyi.
Nasema hivi, mchezo mmoja uko wapi?
Wanacheza kesho.
Waarabu wanacheza Mwarabu kwa Mwarabu. Hivyo kwa akili yako unafikiri kabisa Waarabu wanafungana kesho? Wale wanagawana pointi tu.
Wale
Wale kesho wanagawana pointi, Yanga endi. Yanga endi.
Mzee Malinyi pengine
Yaani hizo ni ndoto. Yaani mpaka sasa hivi Yanga amebakia kuwa na pointi 5, sawa eh? Kama mimi hata akishinda kesho hata apate pointi ngapi? Haendi.
Hata akishinda kesho na ni furaha yako Young Africans kutokwenda robo finali.
Haendi. Nasema hivi, furaha yangu kubwa kwamba inadhihirisha Tanzania bila Simba hakuna mpira.
Tanzania bila
Tanzania bila Simba. Tanzania bila Simba hakuna mpira. Mnyonge mnyongeni. Hawa wote wakina Singida, wakina Azam, tunawaonya wasemaji wa hizi timu ndogo ndogo. Wasemaji wao wanapanda ndege kwa ajili ya Simba. Sawa? Kama ningelikuwa mimi huko nyuma, siko hivyo, wasingepanda ndege. Simba kwa timu kama ilivyokuwa ya Yanga Afrika, Simba asingekuwa kwenda robo. Leo Yanga wanasema ana uwekezaji, ana timu bora, ana muunganiko, anashindwa kwenda robo. Shida ni nini? Kama mimi bila migogoro na kwa pengine matatizo madogo madogo ya usajili, siwezi kukosa kwenda robo na timu kama ile. Timu imetulia. Maanake si, watu wanatembelea nyota yangu, wanatembelea nyota ya Simba, wanatembelea nyota ya Simba.
Watembea Sakata la Hans Rafael na Ahmed Ali unalizungumziaje mzee Malinyi?
Naam.
Sakata la Ahmed Ali na Hans Rafael unalizungumziaje?
Mimi kila siku huwa nawaambia, huwa sikufichi. Hata wewe mara nyingi tunaongea kwenye interview zetu, mara nyingi huwa unasema mbona unamsakama sana Hans Rafael. Nilikwambia siku zote mchambuzi Hans Rafael katika wachambuzi wabovu nchi hii, katika wachambuzi wabovu nchi hii, na sidhani hata cheti chake cha uandishi wa habari kama amepata kweli, amefaulu mtihani.
Mzee Malinyi.
Ni mchambuzi mbovu, ni mwandishi mbovu.
Mbovu kwa nini?
Nisikilize, anatumika kwa sababu huwezi kuzungumza kwamba Mpanzu anakwenda Yanga, hata kama anakwenda Yanga.
Ana mapenzi alisema.
Sikiliza. Yeye kwenye moyo wake amefungua moyo wa Mpanzu. Amefungua moyo wa Mpanzu.
Labda wanaongea kule.
Anasema amefungua moyo wa Mpanzu.
Wanaongea labda.
Hata kama ana mapenzi na kwenda, hata kama ana mapenzi na Yanga, aache kwanza ligi ishe. Aache Mpanzu mkataba wake umalizike. Kama ana mapenzi aende. Sasa tuwezi kumkatalia. Vyuma si unaviona hivyo? Si unaiona kina Libasegeo ya hapo?
Naona.
Si unaona wakina Kibu tunawatoa? Sasa hatuna shida za wachezaji. Kama Yanga wao, nilichokwambia, wao kila siku wanasema Yanga ina uwekezaji, Yanga ina kikosi bora, Yanga ina muunganiko. Hawana scout. Waelewe, hawana scout. Sio hata siku moja wakisema kwamba hawana scout, kwamba scout yao wanategemea Simba. Wachezaji wote wanawasajili, pengine Simba aende kwanza, akirudi wao wanakimbia. Kwa hiyo Yanga bado kiuwekezaji. Yanga bado kwa Simba, Simba bado. Simba ni kubwa. Simba ni kubwa Afrika. Unapoizungumza Simba Afrika, unaizungumzia Al Ahly, unaizungumzia Wydad Casablanca, wakina Raja Casablanca, wakina Etoile du Sahel. Yanga bado atasubiri sana.
Mzee Malinyi, shukrani.
Atasubiri sana, asante sana.
Nani amcheke mwenzake sasa? Nani amcheke mwenzake?
Ina maana Simba
Ambaye alitangulia amewakuta au ambao wamekutwa? Labda unisaidie nani?
Wanasema wao usajili wao ulikuwa ni bora zaidi.
Usajili bora basi wangeingia robo finali. Wao sio walikuwa na sisi Simba timu mbovu.
Sasa bado wana mchezo mmoja kesho, mbona uamini kama wanashinda?
Sasa kesho wanapigwa.
Bwana.
Wewe hifadhi maneno yangu, wewe namba yangu si unazo.
Mimi
Wewe kesho nitafute.
Sasa wewe umejuaje kwamba kesho wanafungwa sasa?
Hawana timu ya kumfunga Mwarabu. Hawana timu ya kumfunga Mwarabu. Kesho tunalingana point. Wao michezo yao wamemaliza, sisi tumemaliza 5-5. Swala limeisha.
Huyu ni shabiki wa Yanga. Huyu ni Ochebe Yanga. Na leo amekuja kutamatisha mchezo wenu.
Kwanza yeye amefuata nini leo?
Si amekuja kuangalia.
Haimuhusu.
Si amekuja kuangalia.
Yeye haimuhusu nini? Haimuhusu. Sisi mechi zao mbona hatuendagi?
Sikiliza mzee. Hebu sikiliza.
Haimuhusu. Wewe umefuata nini leo kwanza?
Mimi nilitangaza uzalendo kwanza.
Uzalendo gani?
Wana uzalendo.
Sikiliza. Jamani, ngoja.
Uzalendo unafanya kwa Tanzania.
Kwani mafanikio ya Simba si mafanikio ya wote?
Sisi hatuna uzalendo Uchebe.
Hamna uzalendo kivipi?
Sisi uzalendo hatuna.
Kwa hiyo nyinyi uzalendo mtaki.
Sisi tunaomba tumpigwe tu kila wakati.
Mbona sisi tumeongea mmetangulia robo finali?
Na kesho tunaomba mpigwe.
Kwanza hongera. Kwanza hongera.
Kesho tunaomba mpigwe tena.
Hongera, hongera.
Eti
Asante.
Hongera kwa kupambana.
amekwambia.
Tumelingana pointi 5-5.
Ngoja sikiliza. Yaani unajua kitu kimoja. Sawa, tunaweza tukalingana point, lakini Simba mmeshatanguliza, mmeshafika robo finali.
Sasa kesho mfungwa.
Kwa hiyo sawa, tunaweza tukafungwa, mimi sijakataa. Umenielewa? Mimi sijakataa, naweza nikafungwa. Ila sifikiri robo finali kama wewe.
Ufiki?
Robo finali kama wewe.
Uendi. Si unasema uendi?
Wewe si uko robo finali?
Mimi sipo. Mimi mbona nimeshaaga?
Wewe Simba ametolewa na nani?
Mimi nimekubali kuagwa.
Katolewa na nani?
Nani?
Simba.
Simba tuna pointi 5 tumetolewa.
Leo si mmeshinda?
Kushinda sio shida. Sisi tunaangalia table.
Shida nini? Ngoja kwanza. Ukishinda si unaenda robo?
Ngoja, sisi tunaangalia table. Katika table sisi tuko wa mwisho.
Tebo inasemaje? Kwamba nani Kafu anatudanganya kwamba Simba iko robo finali?
Amesema nani? Kwamba Simba iko Kafu kasema lini?
Kafu. Na Simba mwenyewe.
Hebu Kafu kasema lini?
Leo mwisho.
Hebu usituletee maneno. Wao unajua hao ndio zao hao.
Mechi za mwisho.
Wewe Kafu kasema lini?
Mechi za mwisho. Leo umeshinda hujashinda?
Nimeshinda, sikatai.
Leo ulikuwa ukishinda si unafuzu?
Alisema nani?
Wenyewe walisema hivyo.
Sasa mimi sijafuzu. Mimi na pointi 5.
Nani amekuhujumu?
Mimi na
Nani amekuhujumu?
Wachezaji bora.
Ngoja kwanza. Nani amekufuzu?
Ndio tunaona kesho.
Nani amekufuzu? Moja. Mimi nimefungwa mbili, robo draw moja.
Umemsikia mzee Malili?
Mko wapi? Mbona hawaimbi tena?
Kwamba mbona mna mawengi?
Mbona hawaimbi tena? Mbona hawaimbi tena?
Mbona mna mawengi?
Mna kikosi bora, wachezaji, mna muunganiko, hamuendi robo. Mmefungwa mechi mbili nje, mmesare moja.
Nani kasema? Nani kasema? Ngoja.
Nimefungwa.
Hapo anasema hivi,
Ngoja, naomba nirudie.
Wewe
Naomba nirudie.
huendi.
Tulieni, tulieni.
Huendi kaka, huendi.
Sawa.
Hata kwa dawa huendi.
Kweli taratibu.
Hata kwa dawa huendi.
Ngoja basi tumsikilize, ngoja tumsikilize, ngoja tumsikilize kidogo.
Jamani, ngoja naomba niseme. Hoja yangu ni moja.
Yeah.
Kama Simba leo amefuzu kucheza robo finali.
Nani kasema kwake tumefuzu?
Umenielewa?
Sikufuzu.
Simba amefuzu, kafuzu.
Uchebe. Wewe Uchebe usiongee kitu ambacho hakipo.
Simba amefuzu. Kwa maana mimi nawapongezeni.
Mbovu. Simba ndio maana timu mbovu. Tumekubali.
Simba amefuzu.
Nyinyi mnasema Nini?
Nini? Kwa nyota gani?
Uchebe gani?
Nyota gani? Nyota yenyewe kwa nyota yenyewe kwa ngoja jamani.
Mpira hakuna. Mpira Simba.
Sasa
Sio kweli.
huyu anaona nyota nzuri katoka. Tunapata nyota gani?
Mbona
Hebu mniambie. Simba amefuzu hajafuzu?
Sasa tumefuzu vipi? Hatujafuzu.
Ni bwana.
Sasa huyu anasema nini tumefuzu?
Mwenyewe alisema Simba akishinda mechi ya mwisho anafuzu.
Nani kasema? Hebu tuleteni huyu mtu. Aliyesema.
Mtu wa Kafu alisema hivi, Simba akishinda mechi ya mwisho anafuzu. Anafuzu. Leo Simba amefuzu moja kwa moja.
Leo nani aliyesema hivyo?
Ngoja kwanza jamani, lazima tu ngoja kwanza.
Nani kasema? Nani?
Unajua Simba tunaiheshimu.
Kwenye Kafu nani kasema hivyo?
Nani?
Mimi nataka jina.
Kafu wenyewe, watu wenye mpira hao.
Nani mtaje?
Nani wenye mpira hao? Kafu mwenyewe.
Mtaje.
Kiongozi mmoja hapo wa Kafu.
Wewe mtaje.
Mwindi.
Mtaje wa nini?
Bana, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports Club ukiwatakia furaha kwa kuelekea mchezo wa leo ambao mmemaliza na mmehitimisha kundi katika
Furaha gani alionayo?
Neno ya mwisho wangu kwa Simba kwamba jitokezeni, timu yetu ni imara, jitokezeni mpate furaha, msikate tamaa, tuna timu nzuri na hao nyuma mwiko tunawataka.
Hamna furaha.
Tarehe moja tunawanyoa, tunawanyoa tarehe moja.
Sio mbali, moja sio mbali,
Ongee Uchebe tarehe moja na kunyoa.
Bana, shukrani.